Shalom, siku nyingine tena, neno la matumaini. Hauko peke yako katika mazito ama magumu unayokabiliana nayo. Sema, siko peke yangu, Bwana yu pamoja nami. Kumbukumbu la Torati mlango wa 31 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala hatakuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaambia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayetangulia, atakuwa pamoja nawe, hatakupungukia wala hatakuacha. Usiogope wala usifadhaike. Musa anawaaga Israeli, anawaambia msiogope, msifadhaike, muwe na moyo wa uhodari. Akamaliza na Israeli akawaambia Mungu atakuwa na ninyi. Akamwambia Joshua, unapokea wajibu huu, uwe na moyo wa uhodari na ushujaa ili uweze kufanikisha jambo hili. Anamwambia hautakuwa peke yako, kwa hiyo usiogope wala usifadhaike. Nini kinaleta hofu? Ni nini kinaleta fadhaa kwenye maisha? Hofu na fadhaa kwenye maisha ni loneliness, ni upweke katikati ya vita, kukosa msaada, kukosa company, kukosa. Unapokuwa askari alafu askari wenzako wameuawa, unakosa nguvu. Na hapa anapofariki baba, pengine anategemewa kwenye familia, watu wana faint, wanakosa nguvu, wanakata tamaa. Anapoondoka nguzo ama tegemeo katika jamii, jamii inapoteza matumaini na watu wanapoteza matumaini, hasa pale ambapo wanajenga misingi yao katika kuwaona watu kwa sura ya macho ya damu na nyama. Kwa hiyo Musa hakumwambia Joshua ya kwamba kuna wanajeshi 5,000 nimekuachia. Hakumwambia Joshua ya kwamba kuna wazee 70 nimekuachia hapa ambao ni leaders wenzako. Hakumwambia Joshua ya kwamba kuna matarumbeta, kuna makuhani, kuna manabii. No, alimwambia Mungu atatangulia mbele yako, sio hayo majeshi. Mungu atatangulia mbele yako, sio hao makuhani na manabii. Mungu atatangulia mbele yako. Rafiki yangu, I wish uelewe hichi ambacho Roho wa Mungu anasema na wewe. Kuanzia leo, jua kwamba uko peke yako, lakini usiwaze kwa habari ya watu, usiwaze kwa habari ya fedha, usiwaze kwa habari ya vitu tu vya kawaida. Fikiri kwa habari ya Mungu kwenda mbele yako, na Mungu akiwa mbele yako, basi unaweza kuwa na moyo wa uhodari, moyo wa ushujaa, moyo wa matumaini. Hata kama saa nyingine unaona giza, utaenda. Kwa nini? Kwa sababu yuko aliyeko mbele yako. Nguzo ya wingu ilipoenda mbele ya Israeli katika bahari, walikanyaga. Walipokanyaga maji yakaanza kugawanyika, wakapita. Kwa nini? Mungu yuko mbele yao. Kwa hiyo ifike mahali umwangalie baba katika sura yake ya baba, umwangalie mama, alafu ucreate, utengeneze taswira ya uwepo wa Mungu juu yako. Hiyo uipe namba 1, hizo nyingine zifuate. Pesa ifuate kwa nafasi yake ya pesa, magari na nyumba yafuate kwa nafasi zao, marafiki wafuate kwa nafasi zao. Usisahau hauko peke yako. Kwa hiyo hauko peke yako kivipi? Hauko peke yako kwa habari ya neema ya nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tengeneza mazingira ya kumwamini Mungu, ya kukaa vizuri na Mungu, ili usikwame njiani kwa sababu ya kuachwa, kwa sababu ya kusalitiwa. Kama Musa angewaambia kwamba nimekuachia watu wengi, mbona wale watu walitaka kumwacha Bwana? Joshua akamwambia, chagueni leo mtakayemtumikia. Hiyo ndio tafsiri ya watu. Ukijenga misingi ya maisha yako kwa watu, haijalishi ni mtu aina gani, kuna mahali atakuacha peke yako. Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Amen. Baba, katika jina la Yesu, natamka maneno ya imani juu ya ndugu yangu huyo. Mfunulie kukuona wewe, kutambua uwepo wako. Kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kumwona, umwone Mungu, umsikie Mungu, umfuate yeye, umweke mbele, na kwa kiwango anachokuwa mbele yako akakupe ushindi katika lolote zito utakalokutana nalo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, maana neema yako yatosha, maana uwezo wako hudhihirika katika madhaifu. Amen.